Na mpendwa msikilizaji, tunaendelea kubarikiwa papa hapa studioni tunapoendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu jioni ya leo. Popote ulipo, hewani ni Safari ya Ushindi, ukiwa nami studioni AlexDeRichman in Christ Jesus pamoja na chair lady mwenyewe anaitwa Seneta Maggie, yuko hapa studioni.
Senator Maggie.
Inakuwa safi kabisa. Alikuwa anasema ya kwamba siri za nyumbani zibaki ni za nyumbani. Mwanamke Mkristo ambaye unatusikiza ya kwamba usibebe mambo ya nyumbani unayoweka kwenye mtandao. Siku hizi kuna Facebook, kuna Twitter, mambo moja mbili tu unapata yako kwa Facebook.
Usijaribu. Alafu na kwa saloon, wamama wenye tunaenda saloon.
Yes.
Domo Domo Kwa Salon, tuache kupeleka wanaume wetu saloon.
Ehe.
Nikienda kusonga nywele, nimeenda kusonga nywele.
Ehe.
Mambo ya mume wangu hajanipatia pesa ya kusonga, afadhali wako anakupatia, wangu ananipatia mara ngapi, wachana nayo.
Yes. Ehe. Yes. Kuna mtu alikuwa ananifurahisha, sijui utaniambia ni ukweli ama si ukweli.
Hebu sema tusikie.
Akasema kwenye saluni hakuna radio, hakuna TV.
Lakini
Lakini maongezi yenye yapo hapo hayahitaji radio ama TV.
imepita hata matangazo ya radio. It is right.
Yes. Seneta Maggie, kuna jambo ambalo limekuwa linanisumbua sana.
Yes.
Kuna wamama ama wasichana wa siku hizi, anakwambia yeye anataka hata abaki single lady, lakini anakwambia ya kwamba yeye angependa akuwe na mwanamume ambaye ameoa.
Yeah. Yes. Yes.
Ukimuuliza, na huyu si ni mume wa mtu, na wewe jamani ni Mkristo, anakwambia you know what, sharing is caring.
Tumechukulia ndoa kama mchezo tu ya paka na panya kuingia na kutoka.
Yes.
Mwanamke wa akili kwa kichwa chako, hapana kimbilia mwanaume wa mtu kwa sababu ako na pesa.
Yes.
Na tena wache nilaumu wanaume. Wewe mwanaume unapoacha bibi yako kwa nyumba unaenda kutafuta msichana mwingine kwa nje. Jua ya kwamba unapotoka kuna mwanaume mwingine tena anaingia kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo kaa ukijua si wewe peke yako.
Yes.
Na hawa wasichana hawako serious na marriage. Ana prefer akuwe single. Hata mwenyewe amesema afadhali kuwa single.
Yes.
Kwa hivyo hata wewe mwanaume unapokufa, jua ya kwamba huyu msichana bado ataendelea na hiyo tabia ya kuingiza wanaume wengine. Umeacha bibi yako kwa nyumba na watoto ndiye anaenda kuteseka.
Yes.
Kwa hivyo kusema sharing, umesema sharing and what?
Ati sharing is caring.
Sharing is caring, kwa sababu yeye atashare but she won't care.
Yes.
She will only share but she won't care. Kwa hivyo mimi silaumu msichana, nalaumu mwanaume.
Yes.
Alex, I'm blaming you. Wewe uko na right ya kusema hapana, niko na nyumba yangu, niko na boma langu.
Mimi sasa.
Mimi sitakulazimisha ukuje kwangu.
Yes.
Ukinikataza uniambie uko na boma nitasikia. Wacha nikuchukie.
Yes.
Wacha nikuite a coward. Lakini wewe mwenyewe unajua chenye unafanya. Kwa hivyo wasichana mimi siwalaumu. Ingawa mnafanya makosa, lakini mtu wa kulaumu kwanza ni mwanaume. Mwanaume wewe ndio uko na kusema mimi simo.
Lakini sasa siku hizi Seneta Maggie, unajua warembo wa siku hizi mambo ambayo wanafanya yanafanya kweli mpaka sisi, unajua sisi ni wanadamu.
Yes. Yeah.
Ile yenye unapata hata kanisani anakuja amevalia mpaka unashangaa sasa hii.
Sasa hiyo tena narudi kwa wazazi, mtu kama mimi mama.
Yes.
Nisipofunza watoto wangu niwaambie inatakana mkae hivi na hivi, mtoto hatajua hiyo ni makosa.
Yes.
Mtoto anaenda kanisani kusema ukweli, ingawa wanasema Mungu anataka roho, hatukatai.
Yes.
Lakini saa zingine nitakana ujipe heshima yako.
Yes.
Umeenda umevaa kinyasa unaenda kanisani. Unaenda unavaa nguo zingine, unaacha huku ngine. Kuna siku hizi wanavaa nguo, sorry to say this.
Yes.
Wanavaa longi haifiki hata kwa kiuno. Longi imefika hapa kando.
Yes.
Unaona mpaka pandi. Unaona mpaka mtaro, mimi huwa naita mtaro. Una expect huyo mwanaume afanye namna gani? Kusema ukweli hao wanaume kulingana na maumbile, mwanaume hawezi jicontrol, afadhali mwanamke.
Yes.
Wanawake ama wasichana ni ukweli huwa tunaweka hao wanaume kwa majaribio.
Yes.
Lakini mwanaume wewe nawe kuwa na msimamo wako.
Yes.
Hapana, acha mwili kucontrol. Wacha akili icontrol mwili wako.
Yes.
Hii ni Radio Simba.